Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kwa hali ya saizi nipo salama. Ya kwa majina ya mashabiki zangu wapende kujua, naitwa Said Mkola. Au utakuwa haujanipa nidhamu kubwa sana ukisema Said Mkola bondia namba 11 Afrika. Ilimadi uwe na nidhamu, lazima useme Said Mkola champion namba 1, namba 11 Afrika kwa sasa hivi. Kwa hiyo napenda kwamba wale ambao mnabishana bishana huko Said Mkola ni bondia wa design gani, tambua hivyo kwamba bondia wako wewe ni Said Mkola, ni namba 11 Afrika. Hata basi nipende kufurahia kwa kunitembelea leo gym. Na naona hapa na nafanya mazoezi ya mwisho mwisho ya kumalizia kwa sababu nina fight ya mwezi wa 3 ya ubingwa wa ABU. Kwa hiyo mashabiki zangu, ukimya wangu nipo najiandaa na najua mnahamu sana na mimi mnione kwenye link. Ndio tunacheza na Ali Afili. Kwa hiyo nacheza kwamba ubingwa wa Afrika ABU. Ya, raundi 12. Kwanza kabla sijazungumzia tatizo, napenda niwaambie kabisa kwamba Ibrahim Class ni bondia ambaye alikuwa rafiki yangu na hadi kesho. Unajua kwamba urafiki haufi na hii ni michezo. Mengi sana anaongea, ananizushia, anazushia mara Mkola mwizi, mara Mkola nini, vitu vingi sana anaongea. Lakini ameshasahau fadhila zangu. Anatoka kwake huko Kimara, anakuja katika geto langu na gari yake, nampisha kwangu, analala na marehemu zake kwangu. Vote hivyo amesahau vingi sana ambavyo kafanya kwangu. Kalifanya kama nyumba yangu mimi, alifanya kama dangulo kwa sababu nilikuwa na nyumba Boko kule, nilipanga nyumba nzima. Kwa hiyo alikuwa anakuja kwangu akipata mademu, anakuja kwangu analala kwangu. Ila vingi sana tumeongea, lakini yule atabaki kuwa ni bondia mwenzangu wa kale yetu hii ya Tanzania. Pia kwa kilichotokea kwa upande wangu mimi na yeye, mimi sitaki niwakosee mashabiki ambao wanamshabikia Ibrahim Class, pia wanamshabikia Said Mkola, kwa sababu mashabiki wengi sana ambao kuna baadhi ya mashabiki wangu wengi sana pia wanamshabikia Ibrahim Class kutokana na ukaribu ambao tulikuwa nao, na mashabiki wangu pia wanamheshimu Ibrahim Class kutokana kwamba na ukaribu wangu mimi na yeye ambao tulikuwa nao. Na mpaka saizi kila shabiki anatamani ajue kwamba kitu gani ambacho mimi na Ibrahim Class kilichofanya mpaka sasa hivi mimi na yeye tumetengana. Cha kwanza, kani mkijua kwamba ngumi mimi ni biashara na ngumi mimi ni kazi yangu. Sawa. Kwa hiyo ilitokea mimi nilimposti bondia Champezi Hassan Mwakinyo kwenye Instagram yangu, Said Mkola Instagram. Ukisearch Said Mkola Instagram utakuta pale kuna picha ya Mwakinyo nilimposti. Katika biashara kila mmoja ana role model wake ambaye kwamba anayemuiga. Mimi kibiashara zangu za kibiashara yangu kwenye boxing nimeona Mwakinyo ana mafanikio makubwa katika nini? Katika boxing. Kwa hiyo niliposti nikaandika Champions Mwakinyo ana vitu vingi sana vya kuigwa kwa mabondia wote wa Tanzania. Hicho mimi niliongea na nikakiposti. Hata basi ugomvi na Ibra ulianzia hapo, lakini nadhani ugomvi usingekuwepo kama ningemposti labda Twaha Kiduku au ningemposti labda Dullah Mbabe au ningemposti bondia mwingine yoyote. Ningesema bwana mimi nina vingi vya kumiga Dullah Mbabe. Nadhani ugomvi wote usingetokea na maneno yapo Ibra ambayo aliongea asijaongea, kwa sababu huyu ni mtoto wa kike. Kama kuna vingi ambavyo hivyo alivyoongea, mimi sitaki niingie kiundani zaidi kwa sababu yule ni mtoto wa kiume, nitakuja kumvua nguo katika media kama hivi, najua haipendezi. Nakuja kwenye point yangu basi. Mashabiki zangu, naombeni mnilie radhi kwa yote ambayo jamaa aliongea, huyo ni muongo na ni mnafiki. Kuna kitu ambacho anachotaka kwangu mimi, kwa sababu mabondia wote ambao wanapigana naye, anapigana na mabondia loko, anapigana na bondia mwenye nusu nyota, anapigana na bondia mwenye nyota moja, hajawahi kupigana na bondia mkali mwenye linki kama yangu. Hata mara hii mara moja, mimi bondia ambaye nina nyota mbili, sawa. Kwa hiyo anatamani achukue pointi zangu mimi, na unapotaka kuchukua pointi zangu mimi nifate. Said Mkola anataka pambano na wewe. Sio unakaa mtu wa kiume unabana pua, unazusha maneno kibao imadi kwamba kushafuliana kwa mashabiki. Kwa hiyo mimi hilo kwake kaka Ibra, mimi hilo sijalipenda. Sasa basi toka tulipotoka na mpaka hapa tulipofikia, hakuna excuse, hakuna msamaha kwamba promoter kama unasikia kauli hapa hii, lete kazi tufundishe ngumi, kwa sababu Ibra mchezo wake ni huu mmoja, na mimi alikuwa sparring partner wangu kipindi kile ambacho mimi nachipukia. Hata mdogo wangu pia Shabani Mkola nilikuwa nafundisha Shabani hii hapa A, hii hapa A, hii hapa E, hii hapa U. Sasa hivi Shabani yeye ana madigrii, mimi bado nina elimu yangu hii ya form 4.
Kwa hiyo Ibra asijisifie kwamba eti mimi kanifundisha ngumi, hapana. Yule alikuwa sparring partner wangu tokea naanza ngumi, na kila wakati ninavyozidi kwenda nimezidi kukomaa, na sasa hivi linki ambayo nilioifikia, naamini Ibra akiingia katika mikono hii atoboi kwa mchezo wake ule wa kukimbia kimbia na kubebwa na marefa. Naamini mashabiki zangu sio kama nawavunjia heshima. Ibra ilipofikia hapa so haina pole. Kwa hiyo basi mapromota leteni kazi, Ibrahim Class atoboi. Ngumi yake ni moja tu. Ngumi yake jabu, anakimbia kimbia ulingoni. Na marefali ndio hao hao ambao wanaombeba. Kwa hiyo basi najiamini, Black Cobra niko vizuri kushirikiana na uongozi wangu, kocha wangu mkuu hapa ambaye ngumi kanifundisha kuanzia jab. Naanza ngumi, Ibra mwenyewe anamjua. Sawa. Kwa hiyo naamini kwamba kazi anaiweza kuntrain mpaka kuja kumpiga yule jamaa. Naamini kuna viongozi wangu wengi hapa ambao nashirikiana nao kwenye kunitrain. Kwanza tunamalizia kipolo chetu hichi kwenda kupigana nje ya nchi kuwakilisha Tanzania. Naamini Mungu akinijalia nitarudi na mkanda wa IBU hapa. Kwa hiyo basi mtafanisha kati yangu mimi na huyo nani huyo Rastamani Kibu Dennis kwamba anaweza kweli kuingia katika miziki yangu, aje kukutana na kazi ngumu. Naamini alicheza mechi hapa na Nasib Ramadhani kidogo, ile mechi ilimchallenge. Kidogo ilimchallenge. Kwa hiyo basi anataka aivagae miziki. Nasikia wanabana poa wanasema kwamba eti yo mechi mimi nikiitaka una uwezo wa kuandaa hata wewe mwenyewe. Ibra ndugu yangu itakukost ndugu yangu. Sawa. Mimi naamini tambo zako zote zimeisha. Kwenye tambo zangu tamba, tamba, tamba pande zako, pande zetu au tambi. Cholila Boxing Club nadhani ni gym ambayo imekuja kwa kasi sana kufanya mapinduzi hapa Tanzania na hii Manzese. Naamini ndugu zangu wa Mchawinini, ndugu zangu wa Danger, Manzese nzima hii, Malembe yote hii, Toto Tundu, Mabibo yote hiyo inakutamani ndugu yangu. Usifikiri kwamba hatukutamani, wanakutamani watu wamekaa kimya wanasubiri tu utie wino uone. Naamini itakukosi ndugu yangu. Mimi yangu ni hayo.
Yani kwa kiwango chake kwa mtu yeyote, sio Ibrahim Class. Yani mtu yeyote anaruka naye. Na ukitaka kujua fight anayoenda kucheza mwezi wa 3 ni fight ngumu. Na utaona nini tutaenda kukifanya. Tutarudi na mkanda Tanzania. So Class tu yeyote anayetaka kuingia kwenye muziki shughuli anayo. Mimi naamini yupo kwenye maneno kwa ajili ya kutaka kufanya kitu. Kwa hiyo kwa kuwa yeye kiwango chake iko drip iko chini, Saidi kwa sasa hivi kiwango chake kiko juu. Kwa hiyo yeyote anayetokea promoter aweke kazi, kazi ifanyike. Si hatutaweza kuikataa kazi. Ibra mwanangu, huyu mtoto wangu. Mimi ndo kianzilishi nilomzaa kwenye boxing. Hakuna alomzaa kwenye boxing. Mimi ndio baba. Kwa hiyo kazi ikikaa tutaifanya kazi. Sina mengi, ni hayo tu. Ujumbe ambao naweza nikasema wa kumpa Ibrahim Class, yeye ajiandae. Kama ataitaka kazi basi sisi tuko fiti muda wote tutafanya kazi. Yeye ajipange na sisi tunajipanga. Namwamini kijana wangu.
Mimi kwa kumalizia nipende kuwaambia mashabiki zangu wakae mkao wa kula. Nadhani kwamba kuna kimnyama kinajipendekeza pendekeza. Waandae kabisa kwamba waandae ugali, mimi ndugu yao naenda kuwaletea nyama. Tunapiga jitu, tunaua jitu. Kwa hiyo basi mimi niombe support kwa mashabiki zangu iendelee kuzidi, ila kwamba shout out sana kwa kakangu Hassan Mwakinyo, ananisapoti, ananipa nguvu. Najua kwamba kupitia yeye Tanzania hapa itakuwa kwenye uzito wake atatamba yeye, kwenye uzito wangu nitatamba mimi Said Mkola. No one like us. Hilo uwa jitu.
Piga jitu,
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.